Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charles Kyomo, ni mtangazaji wa redio hii ambayo mnaisikia kwa mujibu wa mafundisho tulikuwa tunafundishana. Leo hii tumetembelea mtumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha jina lake kwa mujibu wa kutambulishana zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana kwa studio yetu.
Asante sana.
Naomba Watanzania na watu wote wakujue kuwa jina lako ni nani.
Kwa jina naitwa Gasto Lusekelo.
Ndio. Basi kama ulivyomsikia, huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Gasto Lusekelo. Basi hivyo kwa siku ya leo tutakuwa pamoja naye kwa maswali kwa kadi jinsi ambavyo mlivyotutumia Watanzania na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Basi naomba moja kwa moja nisipoteze muda. Mtumishi Gasto, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Basi karibu sana katika studio yetu na ukabiliane na yale maswali ambayo utakao ulizwa, sio mimi nitakaye kuuliza kama mtangazaji.
Amina, amina.
Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu kidogo, maana najua maswali yako mengi, lakini najua kabisa kutokana na muda
Ndio.
nitajitahidi sana maswali yale muhimu zaidi ni ya chambue chambue.
Sawa sawa.
Basi naomba uwe tayari zaidi.
Na tayari.
Amina. Basi moja kwa moja kuna swali moja hapa, mtumishi wa Mungu Gasto Lusekelo.
Ndio.
Watu wengi sana wanasema kwamba eti shetani alikuwa anaimba sifa mbinguni. Sasa sijajua hivi wewe kama mtumishi wa Mungu unalichukuliaje hilo? Ndio.
Ni kweli swali zuri sana uliloliuliza.
Ndio.
Na pia aliyetuma swali ana akili kidogo, yaani akili anayo kichwani mwake.
Ndio. Ndio.
Unajua wachungaji wengi sana wanasema kwamba shetani alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni.
Ndio.
Lakini si sahihi.
Kwa hiyo sio sahihi.
Sio sahihi.
Sasa Watanzania wapo wanakusikiliza na kuna watu wanakusikiliza kupitia redio hii.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa uelekeze vizuri ili wapate kukuelewa. Ndio maana upo studio leo siku ya leo. Kwa hiyo ninaomba fungua fahamu za watu ili wapate kujua zaidi kuhusiana na shetani hakuwa mwimba sifa mbinguni. Naomba elezea vizuri ili watu wapate kukuelewa. Karibu sana.
Unajua Bwana Chazi, watu wengi unajua hawaelewi, alafu pia huwa wanaenda kwa kukariri vitu.
Ndio. Ndio.
Kule kuenda kwa kukariri unakuta imani ile ile wanayozidi kutembea nayo, hata vizazi vinavyokuja wanazidi kutembea navyo hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa asilimia kubwa na wachungaji wengi mpaka saizi ambao wanahubiri, wa manabii, mitume, wengi sana, wachungaji wengi wanajua kwamba shetani alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni, kana kwamba alikuwa anamwimbia Mungu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio. Aha, kwa hiyo kumbe shetani hakuwa malaika.
Shetani ni roho.
Alikuwa ni nani sasa? Alikuwa ni nani?
Shetani ni roho isiyoonekana.
Ni roho.
Naweza nikasema shetani ni jina.
Ndio. Ni jina.
Unaposema Chazi, sawa, wewe ni mwanadamu
Ndio. Sawa. Mimi ndio.
lakini unaitwa Chazi.
Chazi. Ndio.
Hilo ni jina. Kwa hiyo ubinadamu wako umebeba jina la nani? La Chazi, si ndio?
Aha, okay, sawa. Ndio.
Lakini shetani ni roho.
Shetani ni roho.
Na shetani hajawahi kuwa mtu mzuri tangu mwanzo kwa kuumbwa.
Okay.
Aliumbwa vile vile mwovu vile vile, na hajawahi muimbia Mungu hata siku moja.
Aha, kwa hiyo wanavyosema Ezekieli kwamba kuhusiana alikuwa nyota ya asubuhi na Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kama jinsi wanavyosoma, maana ninaona hapa Watanzania wameandika baadhi ya vifungu hapa katika Isaya na Ezekieli, wanasema kwamba alikuwa ni nyota ya asubuhi, alikuwa ni mcha Mungu. Sasa nataka hemu elezea vizuri kuhusiana na hiyo mifano hiyo, kwa sababu ukianza kufuatilia shetani unasema wao alikuwa nyota ya asubuhi. Sasa nyota ya asubuhi hiyo nataka uielezee vizuri. Hivi alikuwa anazungumziwa shetani au ni kitu kingine? Maana ndivyo ilivyo.
Unajua Bwana Chazi, mambo mengine ni ya kipuuzi na ya kijingajinga.
Ndio. Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mtu mwingine anakuwa na akili timamu zilizojitosheleza kichwani, anajua kusoma, anaona vizuri, hatumii miwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaweza tukasema labda kama anatumia miwani, tunaweza tukasema haoni vizuri. Hatumii miwani, anaona vizuri jinsi ilivyoandikwa na ujumbe jinsi ulivyoandikwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nenda kamwambie mfalme wa Tiro. Umeona Ezekieli aende akamwambie kuhusu mfalme wa Tiro, sio aende akamwambie shetani.
Rudia hapo. Ndio. Aha, kwa hiyo alikuwa
Mfalme wa Tiro, yeye aliyejifanya kuwa kama Mungu.
okay, ndio.
Sasa mfalme wa Tiro ndo amemweka shetani.
Okay.
Na ni kweli hapo.
Kama sio upuuzi kweli, hawaoni kweli kusoma.
Okay.
Kama maandishi hawayaoni, kwa hiyo kusema watumishi wote hawayaoni maandishi,
Na ni kweli ukianza kufuatilia fuatilia kidogo kama unavyozungumza ni wengi wameshatumainishwa sasa. Sijui inakuwaje, unawabadilisheje sasa? Maana kulingana na jinsi ambavyo Mungu kakutuma katika studio yetu hii hapa ambao watu wanakusikiliza hapa.
huo ni ujinga.
Ndio.
Na watumishi wote ambao wanaeleza pumba kama hizo ni utaila.
Mm.
Shetani hajawahi kuwa malaika wa sifa mbinguni, na shetani hajawahi muimbia Mungu.
Mm.
Shetani hajawahi kuwa kama Mungu, wala hajawahi taka awe kama Mungu.
Okay.
Mungu ni Mungu na shetani ni shetani.
Kwa naye anajitegemea.
Kama jinsi alivyoumbwa mwanadamu ni mwanadamu, sawa, na Mungu ni Mungu, ndivyo hivyo hivyo na shetani.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani jinsi ilivyokuwa, alivyoumbwa, manake alikuwa anaishi mbinguni, ila hakutaka kuwa kama Mungu, ila alikuwa anaishi mbinguni.
Okay. Aha. Mhm.
Unajua kila mtu ameumbwa kwa tabia yake, sawa?
Sawa.
Kama sisi wanadamu tuna tabia tofauti tofauti, naye shetani naye ana tabia zake.
Ndio.
Kwa hiyo shetani kazi yake ilikuwepo ni kutuangalia sisi wanadamu na kutuharibia mambo na kwenda kutushtaki kwa Mungu.
Mhm. Kwa hiyo kumbe mshtaki wetu ni Ibilisi.
Ni Ibilisi.
Kama jinsi ambavyo unavyosema
Kwamba ndio maana ukisoma sana sana katika Ufunuo inasema ametupwa chini yule mshtaki atushtakie usiku na mchana.
chana. Okay, ndugu wa Tanzania na watu kutoka sehemu mbalimbali mnaotusikia katika redio yetu hii. Mimi ni mtangazaji wako Charles Kyomo, ambapo niko na mtumishi wa Mungu hapo Gasto Lusekelo ambaye mlikuwa mnamsikia kama jinsi ambavyo mmemsikia alivyokuwa anatufundisha. Hivyo basi kuna maswali ya aina mbalimbali kama jinsi ambavyo nilivyoyapata kutoka studio hapa kuhusiana na wananchi. Basi nilikuwa naomba tusogee mbele kidogo, mtumishi wa Mungu. Nimekuelewa vizuri sana kama ulivyosema kwamba shetani hakuwa malaika.
Ni kweli.
Asante. Kwa hiyo alikuwa ameumbwa katika ubaya ule ule.
Katika ubaya ule ule
Okay, ambapo alikuwa anakaa hivyo hivyo mbinguni.
anakaa hivyo hivyo mbinguni katika ubaya wake huo huo alioumbwa nao.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo katika vitabu hivi ambavyo ni vya Ezekieli na Isaya, kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe walikuwa ni wafalme.
Walikuwa wanazungumziwa ni wafalme.
Walikuwa wanazungumzia ni wafalme kuhusiana na jinsi walivyokuwa na miliki.
Wale waliokiuka. Mungu amewapa umiliki, lakini wao ule umiliki wakautumia vibaya, na kwa ajili ya kuwatesea watu na kuwanyanyasia watu.
Wakakengeuka.
Kwa hiyo ule ujumbe Mungu alikuwa anawapa manabii, lengo na mazumuni wakatoe taarifa kuhusu kwa wafalme hao.
Kwa hiyo kumbe inamaanisha kuwa Mungu azungumzagi sana na shetani, huwa anasema sana na mwanadamu.
Huwa anasema sana na mwanadamu
Kwa sababu mwanadamu ndiye Mungu kamfanya kwa mfano wake.
kamfanye kwa mfano wake.
Barikiwa sana.
Amina, amina.
Nashukuru sana sasa. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Wapendwa, ninajua kabisa wote mnatusikia hapo hapo ulipo katika safu hii ya redio yetu hii ambayo unaisikia. Kuna mafundisho ya kila aina ambapo tunakutana na watumishi wa kila namna, na maswali lazima ujibiwe, na maswali yoyote lazima mtumishi wa Mungu mahali hapa akiulizwa swali kutokana na anavyofundisha lazima ajibu kwa muungano wa nini, wa jinsi ambavyo yeye anavyoelewa. Lakini tunachotaka sisi ni ukweli, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ni kweli, na ndio maana Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru, tena kweli kweli.
Huru. Amina.
Amina.
Basi nimeipenda sana hichi kitu. Sasa tusogee kidogo, maana najua hii mada imenoga sana.
Ni kweli.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana na watu wanakusikia, wanaendelea kusikia, lakini andaeni mioyo yenu huko. Pia vile vile andaeni na maswali yenu kulingana na jinsi ambavyo mnavyosikia.
Amina.
Basi ninaomba moja kwa moja mtumishi wa Mungu, kuna swali lingine hapa, ingawa nachambua hapa ni mengi, lakini nachukua yale kidogo ambayo yanaleta utata katika jamii, katika ibada na mambo mengine.
Ndio, ndio.
Sasa kuna swala moja ambalo mimi linanishangaza sana, ingawa ni maswali ya watu, lakini na mimi nimelipenda hili swali. Hivi katika mjumuiko, yani katika mjumuiko mfano watumishi wa Mungu huwa wanapenda sana kufundisha watu neno la nani? Na neno la Mungu, si ndio mtumishi? Kama jinsi ambavyo tumekuita hapa katika studio zetu.
Ndio. Yeah.
Sasa inakuwaje watumishi wa Mungu wanafundisha neno la Mungu, halafu watu wakiinuka katika vipawa hivyo ambavyo wanafundisha? Mfano, tuchukulie mfano mtumishi Gasto. Labda mfano ni nabii, si ndio?
Ndio.
Aha, anafundisha watu. Katika kufundisha watu na watu wanakuja kufanyika kama yeye, alafu baadaye anaanza kumchukia yule mtu kwamba naye huyu macho kayapata wapi? Kama ni mchungaji, naye anawafanya watu kumjua nani?
Mungu.
Asante. Lakini sasa swali langu mimi ni hivi, kwa nini hao watu wanaofundisha neno lakini vikiibuka vipawa ibadani wanaviua? Mimi ndio hilo swali ambalo nimelipenda sana. Huyu sijui anaitwa nani huyu? Okay, lakini hajataja jina hapa.
Lakini naomba tu moja kwa moja, hebu mpe, inawezekana kusikia hata kwa niaba hata kwa ya wengine.
Unajua, asante sana.
Karibu sana. Ndio.
Unajua Bwana Chazi, asante sana kwa maswali yenu hayo mnayouliza, kwa sababu ni mazuri na nimeyapenda sana.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza katika uhalisia wa watumishi mbalimbali na manabii mbalimbali, unajua mtu yeye utakuta katika utumishi wake amesota sana muda wa miaka mingi.
Ndio. Ndio. Amesota. Sawa.
Kwa kusota kwake muda wa miaka mingi mpaka kanisa lake limejaa watu, mpaka amewakuta waumini wengi na anatembelea mpaka gari mpaka nini, maisha yamekuwa mazuri. Kwa hiyo anataka na yule mwenyewe anataka kipawa kama chake asote vile vile. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Bana. Okay.
Cha pili, watumishi wana ule umimi.
Okay. Wanaume.
Najua mtakuwa mmenielewa zaidi.
Mimi nakuelewa vizuri.
Ule umimi.
Yaani yeye ni yeye.
Yeye ni yeye, sio mtu mwingine.
Hapo sasa.
Kwa hiyo katika yeye awe yeye, ila sio katika yeye awe mtu mwingine.
Dadavua.
Kana kwamba mtu anawafundisha watu, anavyowafundisha watu, kwa sababu siku zote unapomfundisha mtu unamfundisha awe kama wewe.
Okay. Ndio. Najua hicho kitu.
Ndio maana Yesu alisema mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu, bali atakuwa kama mwalimu.
Mwalimu, okay? Mwalimu. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wote wale unaowafundisha neno la Mungu wanakifata kile kitu ambacho unakisema na kukitangaza na kuhubiri. Kwa hiyo unakuta watu wengine wana imani kubwa, wanapokea kwa urahisi na kwa haraka. Kwa hiyo unakuta Mungu anakuwepo anawatumia watu kama hao, lakini unakuta wanakuja, bwana mtumishi Gasto, kuna 1 2 3 1 2 3, nasema Mungu bado hajakuita.
Hao. Kwa anakuwa na kukata makali.
Anakuwa anakata makali. Kwa sababu gani?
Okay.
Kuna kukata makali kwa sababu na unaweza nikafikiri kwamba unaweza ukaniharibia mambo yangu mbele.
Kwa sababu na wewe unakuta kuna wapendwa wengine unaweza ukaondoka nao.
Kuna wapendwa wengine unaweza ukaondoka nao.
Kwa hiyo ni tamaa kwa hiyo unamaanisha kwamba ni tamaa hapo kwa ajili ya watu.
Mimi
Okay.
Ninachomaanisha maana kwa asilimia kubwa kinachofanya wachungaji wasizalishwe kwa wingi ni tamaa ya fedha.
Kwa okay, wanatetea tumbo.
Wanatetea tu. Ni tamaa ya fedha.
Okay, endelea mtumishi, nakusikia, wanakusikia Watanzania, ndio?
Kwa hiyo tamaa ya fedha ndio inayofanya watumishi wengine wasizaliwe.
Ndio maana inafika mara mtumishi, subiri kwanza kidogo, mtumishi Gasto Lusekelo. Nimependa sana hichi kitu. Kwa hiyo inamaanisha ndio maana unakuta watu hawahudumiwi vizuri kulingana kwenye sehemu pale wanapoabudia, ndio maana wanaamua waende kuanzisha na wao. Okay, wakajipatie, yani inamaanisha kwamba tayari inamaanisha hawana mchunga.
Tena umeeleza vizuri sana.
Ndio.
Unajua naweza nikakuuliza na wewe swali kidogo.
Ndio.
Unaweza ukanijibu ni kwa nini afu Watanzania wengine na wao wakasikiliza ni kwa nini makanisa Mbeya yanakuwa mengi?
Nani? Aha, nani kweli? Na mnachoongea ni sahihi mtumishi. Na makanisa ni kweli ni mengi sana, ni mengi.
Sasa
Mpaka vichochoroni.
makanisa yanakuwepo mengi ni kulingana wale watu wanaolea wale kondoo hawawalei vizuri.
Wametawanyika.
Ni sawasawa umejenga zizi lako, ulivyojenga lile zizi lako ukaweka milango hii mitatu.
Miwili. Mitatu, sawa.
Katika kuweka milango yako mitatu ukakuta umekusanya wale kondoo ukawaweka katika lile nini zizi, afu ukawa umebana mlango, kumbe umebana mlango umefunga, afu miwili umeacha.
Zizi. Mmoja. Wazi.
Kesho unakuja unakuta kondoo, kesho unakuta wametokea milango mingine.
Hawapo. Si milango mingi.
Kwa hiyo wakitokea milango mingine, wakikutana na mchunga mwema atawachunga vizuri.
Okay.
Unaanza wanahama kanisani kwangu, wanaenda kwa mchungaji fulani, wanaenda kwa mtu fulani.
Ndio.
Ule ni utaila na upuuzi.
Sasa okay, nashukuru sana mtumishi. Na hapo hapo nikusogeze mbele kidogo. Hivi unajua kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanapitia. Unajua kuwajua watumishi wa kweli ni kazi kidogo.
Ndio, ni kweli.
Kulingana na jinsi kila mtu anakuja kwa jina lake.
Aha.
Si ndio eh?
Mhm.
Na watumishi wengi tumeona, si kuna manabii, wazee wa mafuta, wazee wa chumvi, wazee wa mifagio,
Mm. Mm.
Si ndio? Wengine wanakuambia unaingia na fedha, kuna viti maalum, kuna VIP siku hizi.
Yeah.
Yaani imefika mahala sasa hivi kanisa limekuwa kama ni hekalu la sijui ni la nani, maana ukianza kufuatilia asilimia nyingi sasa hivi watu neno wafundishi, ila wanafundisha sana habari za utoaji, sijui fungu la na mambo mengine mengine.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka nipate picha kupitia wewe mtumishi wa Mungu.
Mm.
Hivi Hawa watumishi, kwa nini huyu anamponda huyu, huyu anamponda yule, huyu anamponda ni kwa nini hasa? Ni kwa nini hivi?
Unajua Bwana Charles, na pamoja na asante, pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanatusikiliza.
Ndio, karibu sana. Na wanakusikiliza vizuri sana.
Ni hivi.
Ndio.
Hata katika kata wamejenga shule nyingi.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Unaweza kukuta katika kata moja ina shule zaidi ya 3, 4, 5.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini kila siku ya Jumatatu ikifika muda wa kwenda shuleni,
Ndio.
wanafunzi mbali mbali wa kike kwa wa kiume wanatoka katika nyumba zao wazazi wao wanazoishi kuelekea shuleni.
Wanazoishi. Sawa.
Wengine wamevaa masweta ya njano, wengine mekundu, wengine brauni, wengine na makubaliano yao ya shule yao.
Kulingana na makubaliano yao. Ya shule yao. Ndio, ndio.
Kwa unakuta wako mbali mbali.
Mbali. Ndio.
Kwa hiyo wakikutana wanasalimiana na kwenda shuleni.
Shule. Sawa sawa.
Umeona? Mwingine wakipishana, shule ile haifundishi vizuri, mwingine anafundisha vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo.
Hivyo.
Sasa katika Ukristo, katika yani hao makanisa haya, wachungaji, makanisa ni kama shule jinsi zilivyo nyingi.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo muda wa Jumatatu wakikutana, ambao ni Jumapili sasa muda wa kwenda kanisani, mwingine anaenda sehemu ya ibada, siku ya ibada, ndio.
Ndio, ndio. Au sehemu ya ibada, muda siku ya ibada. Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo wanavyoenda ibadani wanapishana njiani. Hii Gasto ndo anasali kwa mtumishi yule, imepotea ile.
Ah, okay.
Umeona, imepotea ile.
Yaani sasa mtu umesoma shule fulani, unahama shule fulani, unakwambia hey, umehamia shule ile.
Wamepotea wale. Umehamia shule ile yenyewe wafundishi.
Ah, hawafundishi.
Kwa unakuta
Alafu unakuta kuna kitu unakipata.
wakigongana tu vikumbo njiani kubwa. Hawasalimiani hata Bwana Yesu asifiwe asubuhi, utakutaga hey, rafiki yangu yule amepotea, si anasali kwa mchungaji fulani, na yeye yule kule anasema hey, wale kule wamepotea.
Na kuelewa vizuri sana.
Sasa anasali kwa mchungaji fulani.
Ndio.
Lakini hayo matabaka yanayosababisha hivi ni wachungaji wenyewe wanasababisha matabaka kama haya.
Ah, kwa hiyo wanawafanya waumini wao kutokueleweka.
Kutokueleweka.
Yaani wanatwishwa mizigo afu nao hawajui.
Hawajui.
Okay. Kwa hiyo kumbe ndiyo mantiki hiyo.
Ndo mantiki nzima.
Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu anatafuta chakula anachokipenda. Kwa hiyo kuna watu mwingine anaweza kawa anapenda ugali akaufuata ugali, mwingine akapenda wali akapata wali, mwingine akapenda kande akapata.
Anachokipenda. Yeah. Akafata wale kando.
Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa hawa wote hawa lazima kila mmoja ataenda kwa kadi. Kwa hiyo kupondana kusiwepo.
Kupondana kusiwepo, kwa sababu watu wote wanamfundisha kitu kimoja.
Ehe, ndio. Ndio.
Kama wanamfundisha Yesu Kristo, watu wote na wote ni wa Yesu, haitakiwi kupondana.
Ndio, ndio. Kristo. Okay.
Lakini kinachosababisha kupondana ni vile jinsi mafundisho yalivyo tofauti.
Okay. Sasa mtumishi Gasto, Watanzania wakusikia na kweli maelezo yako nimeyapenda. Nimeyapenda na yanaeleweka na watu wanakusikia, watu mbalimbali mashuhuri wanakusikia, wasomi na wasio wasomi. Samahani, lakini nimetumia lugha fulani, lakini usijiwaze kuwa ni wewe ni mbaya au mzuri. No, nilikuwa namaanisha mambo mazuri tu kwamba watu wanaosikiliza hapa na nyinyi mnaosikia hichi kitu mnaelewa kabisa anachozungumza mtumishi wa Mungu Gasto Lusekelo hapa, ambapo nina moja kupitia na maswali yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba msikilize kwa kadri jinsi ambavyo na wewe unavyokuwa unamsikiliza mtumishi wako huyo ambaye anayekufundisha huko. Usipende kutiwa ujinga. Penda sana kuelewa na kuelewa zaidi ili upate kuelewa kwamba ala, kumbe shule hii hapa wanafundisha hivi, shule hii wanafundisha hivi. Kwa hiyo yakusanye yale yote ili upate kufahamu na kutanuka ufahamu. Mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kukufanya wewe uelewe zaidi na upana zaidi kumjua nani?
Mungu, amina.
Mungu. Wakati ninapokuwa namuuliza maswali mtumishi wa Mungu hapa, ninajaribu na mimi kudadavua pale ambapo kulingana na maelezo yake alikuwa anayatoa hapa. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia hapo, ambaye acha ubishi, ninaomba wewe elewa hichi kitu unachoelekezwa na wewe kipambanue kwenye ufahamu wako. Mimi najua kabisa kuna vitu utavipata ambavyo ni vizuri sana na utakuwa unashangaa sana kwa nini mtumishi Gasto hapa anafundisha vitu ambavyo kidogo ni vigumu na ni vizito kiasi kwamba wengi sana wanafundisha, lakini na mimi mwenyewe nashangaa hapa nikiwa studio, maneno yanayoongea ni maneno ambayo kweli najua kabisa hapa kweli Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana mtumishi Gasto. Sasa mtumishi Gasto, nimefurahi sana, nilikuwa naongea na Watanzania hapa na watu mbalimbali mashuhuri ambao walikuwa wanasikiliza hapa.
Ndio.
Unajua mimi nafahamu vitu fulani ambavyo kuhusiana na huyu nani? Huyu Mungu, si ndio?
Ndio.
Najua umetoka mbali.
Ndio.
Umetoka mbali kuhusiana mpaka hapo umemjua nani? Umemjua Mungu. Sasa waelekeze watu kitu kimoja kulingana na yeye jinsi ambavyo mimi najua, kwa sababu Nikianza kukuangalia hapa, nikianza kukuuliza unasali wapi, wengi watajiuliza. Maana kuna maswali hapa watu kichwani mwao sasa, hii sijui anasali wapi huyu, sijui anasali wapi huyu. Sasa labda wewe kuwa muwazi, yani kwamba wewe nataka nijue hivi katika kusali kwako wewe unasali wapi kwanza? Wewe ni dhehebu gani labda?
Ukizungumzia katika habari ya madhehebu, mimi nipo Moravian.
Ndio. Ah, wewe ni Moravian.
Ni Moravian.
Ah, sawa sawa. Okay, kumbe ni Moravian. Aha, sasa ni swali langu ingawa naomba usinichoke kidogo.
Amina, amina. Ndo kazi yako.
Okay, safi sana. Sasa wengi wanasema kwamba hawafundishagi hivyo. Wewe unasemeje? Maana mafundisho yako nimeangalia ni kulingana na jinsi ambavyo na itikadi ya madhehebu.
Ndio.
Kila dhehebu ukianza kuhubiri hapa watu wanajua kabisa huyu ni mtu fulani. Yaani kulingana tu na unavyofundisha. Sasa watu hiyo fundisha hiyo unavyosema hayo maneno yote unaongea inaonekana ni wewe wa kipekee. Ni maneno ya kipekee sana unayozungumza. Sasa wewe ni Mluteri afu wewe ni Mroma, mimi ni Moravian.
Moravian.
Okay, safi sana. Ah, Moravian. Mimi ni Mluteri, si ndio? Sasa hebu dadavua vizuri kidogo kulingana na muda ambapo tunapokuwa tunaelekea mwisho kwa na watu wanakusikiliza kwamba hebu elezea kidogo kwamba hivi inakuwaje mtu anakwambia akifundisha kinamna fulani utasikia huyu ni mtu fulani. Ukifundisha hivi utasikia huyu ni mtu fulani. Ukifundisha hivi alafu kingine kinachokuja nishangaza ni kitu kimoja.
Ndio.
Inakuwaje kama watu wanajua haya mafundisho ni hivi, kuna mafundisho ya mtu
Hamna mafundisho ya mtu, mafundisho ni ya Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo.
Ndio.
Aha. Sasa inakuwaje mtu akisema labda neno fulani mtu anasema huyu ni dhehebu fulani,
Kwa sababu wanaenda kwa kukariri.
wanaenda kwa ukalili.
Wanajua kabisa masomo kama haya wanafundisha dhehebu fulani, masomo kama haya wanafundisha dhehebu fulani. Kwa hiyo hata mtu akija kumfundisha hatawekea maanani sana, kwa sababu anajua vitu kama hivi vinatoka sehemu fulani. Kwa hiyo anajua hata nikimpuza huyu, nitaenda tu siku moja kusikiliza sehemu fulani.
Okay, basi nashukuru sana ndugu wa Tanzania, nashukuru sana mtumishi wa Mungu Gasto Lusekelo.
Amina.
Ninakushukuru sana kuja katika studio yetu na kukubali wito.
Amina. Amina, amina.
Tunashukuru sana, uwe na moyo huo huo, maana tunapokea watumishi wengi sana.
Amina.
Ukiwapo mmoja wapo wewe. Ingawa niwe kuuliza wiki iliyopita kwamba Antoli Lusekelo ni una undugu, ukasema basi ni kweli, kumbe mnafanya tu majina.
Hapana, hapana.
Okay, ni sawa kama mimi ni Charles Kyomo mtangazaji hapa ambaye anaweza kusema labda Maria Kyomo, Maria Kyomo.
Ni kweli. Na
Lakini uweze ukajua, lakini katika ukoo unaweza kukuta labda tuna undugu. Hata wewe mwenyewe unaweza kukuta kuna kaundugu fulani.
huenda kuna kaundugundu.
Ndugu wa Tanzania tunashukuru sana, ila mimi tu nataka niseme karibu sana Gasto Lusekelo.
Asante sana na Mungu awabariki sana Watanzania wote kwa ujumla.
Sasa mimi nilikuwa napenda kitu kimoja kama mtangazaji, isiwe tu hivi hivi nikakupunja. Naomba useme jina nani vizuri, namba zako za simu, contact jinsi ambavyo Watanzania wanaweza kukukuta, maana wengine wanatamani kusema huyu mtu napenda aje kwangu kunifundisha, afundishe zaidi. Kuna watu wengine wanajua wanapenda haya mafundisho. Kwa hiyo nisiwapunje. Kuna namba za simu ambazo ninajua kabisa unazo. Naomba utaje kwa muda huu ambao ndio tunamalizia.
Mawasiliano yangu, nikianza na mawasiliano ya Voda ni 07 45 09 45 40.
07 45 09 45 40,
Hayo ni mawasiliano ya Voda, lakini mawasiliano ya Halotel ni 06 21 21 01.
ndio 06 26 21, okay, sorry, 01
Ukitoka hapo unaingia 74 13.
74 13. Basi nashukuru sana mtumishi wa Mungu Gasto Lusekelo katika kutembelea katika studio zetu na redio yetu hii ambayo watu wanaisikiliza na wanaipenda sana na wanaifuatilia sana.
Amina.
Hivyo basi ulikuwa na mimi Charles Kyomo mtangazaji wako, ambapo leo hii nilikuwa nimesimama kama jinsi ambavyo ulivyokuwa unanisikia na sauti yangu ndio hii hii inayoitumia, na mimi mwenyewe najua kabisa Mungu ananitumia.
Amina, amina.
Nimefurahi sana, unajua siku zote imani huja kwa kusikia.
Amina.
Basi hivyo na mimi nimesikia pamoja na Watanzania wote na wote ambao sio Watanzania. Mungu awabariki sana kusikiza redio hii na Mungu awabariki sana kusikia mafundisho haya. Pia vile vile usikose nakala zingine ambazo tutakuwa tunaendelea kufundishana mahali hapa, maana tunapokea watumishi wa aina mbalimbali.
Amina.
Hivyo basi karibu sana hata wewe mtumishi ambaye uko huko, karibu sana, ila kubali kupokea maswali.
Amina.
Maswali ni muhimu. Hapa hakuna kuchukia, maana kuchukia hutokana na nani?
Na Mungu.
Asante sana mtumishi nani Gasto Lusekelo, karibu sana katika studio zetu.
Amina, amina. Asante sana.
Watanzania wamekusikia.
Amina, asante sana.
Basi na mimi mwenyewe nimesikia. Nashukuru sana. Basi tuwaage Watanzania, lakini kabla yote Na mimi pia vile namba ya hapa hapa unaweza ukatumia hii namba 0753 ni ya kwangu mimi mwenyewe hapa, ambapo unaweza tena ukanitumia kwa sababu ya mimi mwenyewe ni mtangazaji. 0753 90 24 36, 0753 90 24 36. Hiyo ni namba ya Voda. Ya Airtel ni 0787 85 63. Narudia tena ya Airtel 0787 79 85 63. Mungu awabariki sana na kuwalinda. Amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Bye bye.
Aya.